Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Asilimia kubwa ya watu wengi duniani huwa wana tabia za kujizawadia vitu. Pindi tu ambapo wanatimiza malengo ya kitu ambacho alijiwekea, basi anaamua kujizawadia kitu chochote, iwe ni gari, nyumba au kitu chochote kile ambacho kwa upande wake kitampa furaha. Moja kati ya watu ambao ni maarufu kwa Afrika Mashariki, Zari the Boss Lady, ambaye kwa upande wake aliamua kujizawadia mjengo wa kifahari, jumba lenye ghorofa kadhaa. Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana Tanzania, lakini katika baadhi ya nchi za Afrika. Zari ni moja kati ya watu wenye wafuasi wengi sana katika mtandao wa Instagram. Hiyo inamfanya afuatiliwe sana na watu walio wengi duniani. Moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa na mipango kuifanya kipindi cha nyuma na aliweza kuweka wazi kwa mashabiki zake ni kuwa kununua nyumba kadhaa tofauti na zile ambazo aliachiwa na mume wake aliyefariki dunia miaka kadhaa iliyopita, aliyefahamika kwa jina la Ivan au Don. Na kitu ambacho alikifanya Zari the Boss Lady ni kununua baadhi ya mijengo huko Afrika Kusini, ikiwa ni kujizawadia pindi tu ambapo ametimiza malengo fulani katika maisha yake. Zari the Boss Lady aliweza kujizawadia mjengo kama jinsi ambavyo unaona hapo. Huo ni mjengo ambao Zari the Boss Lady alijizawadia kipindi tu ambapo aliweza kutimiza malengo fulani. Hakuweza kuandika na kuweza kuzungumza kwamba ni malengo fulani aina gani ambayo aliweza kuyatimiza, ila tu alisema kwamba ametimiza ndoto zake kwa kiasi fulani, hivyo aliamua kujizawadia jumba la kifahari. Mashabiki walio wengi waliweza kujiuliza maswali mengi sana kunako mitandao ya kijamii kwamba ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady alikitamani kukipata na amekipata. Kwa sasa hivi ameweza kujizawadia mjengo wa kifahari. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady alisema kwamba pindi tu ambapo Ivan alifariki dunia, alimwachia baadhi ya biashara nyingi sana pamoja na majumba ya kifahari huko Afrika Kusini, lakini baadaye aliweza kuongeza yeye mwenyewe kwa kununua baadhi ya mijengo na nyingine ikiwa ni kwa ajili ya kujizawadia yeye mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Zari the Boss Lady juzi kati aliweza kuposti kwamba amenunua gari mpya, kitu ambacho mashabiki walio wengi walifurahia sana kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wanavipenda kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwamba ni mtu ambaye huwa anaonyesha maisha yake na ni kitu ambacho mashabiki walio wengi huwa wanakipenda. Baada ya Zari the Boss Lady kuonyesha kununua gari mpya, kuna baadhi ya watu ambao kwa upande wao ni wapinzani wakubwa sana na Zari the Boss Lady, huyu akiwa ni Mange Kimambi. Kwa upande wake alisema kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wanafeki maisha na kitu ambacho alikizungumza kwamba amenunua gari la kifahari ni uongo. Zari aliweza kuposti kwamba tayari amenunua gari mpya mwaka huu 2021, na baadhi ya mashabiki walifurahia kuona kwamba Zari the Boss Lady amenunua gari jipya, gari ambalo ni la kifahari sana. Lakini baadaye Mange Kimambi aliweza kuivujisha siri ambayo baadhi ya watu walishindwa kuelewa kwamba ni ukweli au inakuwaje, baada ya kusema kwamba Zari the Boss Lady ana fake maisha na baadhi ya vitu ambavyo anavinunua ni fake. Lakini kikubwa zaidi ambacho alikisema Mange Kimambi ni kwamba Zari the Boss Lady ile gari sio jipya na wala hajanunua hivi karibuni, kitu ambacho mashabiki walio wengi walishangaa kuona kwamba Mange Kimambi kwa nini anampondea sana Zari the Boss Lady wakati kitu ambacho Zari anakifanya huwa kinaonekana. Mashabiki wanasema kwamba Zari the Boss Lady kitu ambacho amekifanya cha kununua gari ni vitu vya kawaida kwa mastaa mbalimbali kununua gari na kuweza kushare kwa marafiki zao pamoja na mashabiki kwamba tayari ameongeza kitu kingine katika maisha yake. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi anasema kwamba ile gari ni gari ambayo ni bovu na miaka mingi Zari the Boss Lady amekuwa akitumia kupiga picha tu na iko garage muda mrefu. Ni kitu ambacho mashabiki walio wengi walikuwa wakifahamu na walikifahamu baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuposti kwenye IG yake na kuweza kulizungumzia hilo swala. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu wenye mashabiki wengi zaidi Tanzania, lakini pia wapinzani wapo wengi sana kwa upande wake. Hivyo aliweza kujibu na kusema kwamba siku zote usipambane na mtu ambaye unahisi kabisa humwezi, na wala hata siku moja usipambane na mtu ambaye unaona kabisa yeye hakufuatilii katika maisha yako, yani kwamba unamzungumzia lakini kwa upande wake hakuzungumzii, hafanyi chochote, basi ni bora uachane na mtu huyo kwa sababu hamna cha muhimu ambacho cha kupigania hapo. Zari anamaanisha kwamba mara nyingine sio vizuri kupambana na mtu ambaye unaona kabisa huwezi kupambana naye. Bora uendelee na maisha yako na kupambania ndoto zako ili mwisho wa siku ufikie pale ambapo alipo yeye, kuliko kumuonea wivu na kuhisi labda anafanikiwa au anaishi maisha mazuri zaidi yako. Kikubwa ni kupambana ili mwisho wa siku uweze kufikia pale ambapo unaona kabisa mtu fulani amefikia, na sio kumuonea wivu na kuhisi kwamba yeye ni mtu ambaye labda amefanikiwa zaidi na baadaye kumzushia vitu ambavyo havipo. Kwa hivyo ni kitu ambacho Zari alikizungumza kwa ushauri tu kwa watu ambao baadhi amekuwa hampendi na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani na unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend kuhusiana na mjengo mpya ambao Zari the Boss Lady ameweza kujizawadia. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.